Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Karibuni ndugu jamaa na rafiki mmeokuwa mkitufuatilia kwa muda sasa na wale ambao mnajiunga pamoja nasi leo. Tunawasalimu katika jina lake Yesu Bwana na Mwokozi wetu, na amani yake yeye atupaye amani ya kweli iwe pamoja nanyi. Leo tutakuwa na mwendelezo wa masomo yetu. Mwenyekiti wenu wa leo ni mimi Joseph Erasto, na atakayetuletea somo ni Pastor Paul Tura. Leo tutakuwa na somo namba 105B lenye kipengele na kichwa kinachosema kwamba Israeli ya kisasa katika Kadesh-Barnea 1988 mpaka 2000. Israeli ya kisasa, yaani kanisa la Waadventista wa Sabato, yaani wale wanaozitunza amri 10 za Mungu kama zile ya zamani ilivyokuwa ikifanya. Tunawakaribisha tukiomba usikivu, tukiomba utayari wa kusikia kile ambacho Bwana ametuandalia na ambacho anahitaji, anatamani tukipokee. Kwa wale ambao mmekuwa mkitufuatilia muda mrefu sasa, tunatoa wito wa ubatizo kama vile ambavyo Matendo ya Mitume 2:38 yanavyosema, tubuni mkabatizwe kwa jina lake Yesu ili mpate ondoleo la dhambi na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Tunawakaribisha mjiunge pamoja nasi katika kundi hili dogo. Japo kuna mateso na dhiki nyingi, japo kuna vikwazo vingi, lakini tupo upande wa aliye mshindi. Tuko upande wa ambaye atashinda na ametuhakikishia hivyo kwamba tutashinda. Tunawakaribisha. Tunamtaka tumkaribishe Mwenyezi Mungu, tumkaribishe Roho yake Mtakatifu awe pamoja nasi akitufundisha na kutuelekeza yale ambayo tunapaswa kuyashika, maana hii ndiyo ahadi. Kwa ajili ya hilo tumkaribishe Pastor Paul Tura apate kutukabidhi mbele za Mungu na pia atuletee kile ambacho Roho wa Mungu amempatia ili kutupatia. Karibu Dokta.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tena katika mwendelezo wetu wa vipindi. Kabla ya kuanza vipindi vyetu jioni ya leo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Umetuita hapa ili tuende kujifunza kweli za milele. Tunaomba ukazidi kutupatia Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kujua na kujifunza ujumbe wa Eliya pamoja na kuuishi. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 105B, Israeli ya kisasa katika Kadesh-Barnea. Na hii imetokea kuanzia mwaka 1988 hadi miaka ya 2000 tuliyo nayo. Kwa nini 1988? Kwa sababu ndio mwaka ambapo kitabu cha 27 Fundamental Beliefs, A Biblical Exposition, kitabu kibaya sana kwa kanisa la SDA kilipotolewa, ambacho kinadhaniwa au kinachukuliwa kama kanuni. Na hicho ndio kilionyesha kwamba kanisa vile vile limetengeneza kanuni, na ukisha ikwepa hiyo kanuni au ukiuliza au kihoji lazima ufutwe ushirika. Hebu nisomee fungu la maandiko kutoka katika kitabu cha Hesabu 14:34b, sehemu ya fasiri.
Anasema, nanyi mtakujua kuvunja kwangu ahadi, kubadilisha kusudi langu. Hesabu 14:34b.
Asante. 1889 mpaka mwaka 1905. Sawasawa na au nini kilichotokea? Kauli za ujasiri za Sabato au Jumapili kutoka katika Kanisa Katoliki la Kirumi. Anasema kwamba ujumbe utapelekwa kama kilivyokuwa kilio cha usiku wa manane cha mwaka 1844, sio kwa mabishano sana, isipokuwa kutokana na kushuhudiwa kwa kina na Roho wa Mungu. Ellen White aliandika, mabishano yameshatolewa. The Loud Cry, The Spirit of Prophecy, Volume 4, kurasa 430, kilichotolewa mwaka 1888, kwamba ujumbe usingepelekwa kwa mabishano wala kwa manguvu. Ni kama sasa hivi ujumbe hatupeleki kwa manguvu, wala hatulazimishi kufanya nini?
Naam.
Kushuhudia. Sasa ni wale walio tayari wanakaribishwa wachukue ujumbe huu.
Naam.
Sijui, hebu naomba nikuulize mwenyekiti wangu, umeshapata picha gani katika huu ujumbe tunaohubiri? Kwa mfano hapa mtandaoni tunalazimisha mtu yeyote?
Hatulazimishi mtu.
Lakini kwa nini watu wanafuatilia haya masomo kwa mfano?
Ni kwa sababu wameona kitu. Na yeye ambaye ameanza kutufuatilia leo aendelee kutufuatilia.
Yaani ujumbe tunachofanya ni kuleta ukweli kama ulivyo na kuacha anayetaka kuingia mbinguni aingie mwenyewe.
Amina. Amina.
Nasema kauli ilikuwa katika toleo la zamani la The Great Controversy iliyochapishwa kwanza mwaka 1884. Mabishano yaliletwa wakati huo hasa, yaani mwaka 1892, kiasi kwamba Ellen White alieleza kuwa kilio kikuu kilikuwa tayari kimeanza. Mwaka 1888 mswada wa pumziko la Jumapili wa taifa uliletwa na kushindwa kwa shida. Mwaka 1892 Agosti 5, sheria ya kwanza ya kufunga Jumapili ilipitishwa na bunge kwa ufafanuzi wa Chicago. Kuanzia mwaka 1889 na kuendelea mpaka 1905, kauli za ujasiri juu ya badiliko la Sabato kutoka siku ya saba kwenda siku ya kwanza ya juma zilianza kuonekana kutoka kwa viongozi wa Ukatoliki wa Kirumi na Uprotestanti. Kama unaona tarehe za kauli zinazofuata za Jumapili zilizoandikwa na viongozi wa Ukatoliki wa Kirumi, weka akilini kauli za Ellen White kwamba wakati wa kujaribiwa uko mbele yetu sisi, na pia kwamba kilio kikuu cha malaika watatu kimeshaanza tayari. Lazima tuweke katika fikira kwamba ujumbe utapelekwa sio kwa mabishano sana. Kwa nini? Kwa sababu mabishano yameshatolewa.
Amina.
Kanisa la kweli, Sabato ya kweli, lakini sasa hivi watu wanaamua ni upande gani wanasimama. Mwaka 1889 kauli ya kwanza ya Ukatoliki wa Kirumi ambapo anasema hivi: Biblia husema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Hiyo ni Father T. Enright aliandika, lakini kanisa Katoliki husema hapana, tunza siku ya kwanza ya juma na ulimwengu wote unasujudu katika utii. T. Enright of the Redemptorist Fathers Industrial American, January 19, 1889, published in Harlan, Iowa. Msisitizo ni wa mwandishi kwamba ulimwengu wote unasujudu katika utii. Kumbuka kwamba kauli hii ilitolewa miezi minne tu baada ya Baraza Kuu la Oktoba la 1888. Ellen White alieleza kwa ujumbe uliotolewa wakati huo ulikuwa wa mwanzo wa kilio kikuu. Angalia maandiko yafuatayo ukiweka akilini kauli ya T. Enright kwamba ulimwengu wote unasujudu katika utii kwa Kanisa Katoliki la Kirumi.
Naam.
Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Yohana alitabiri, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
13 mstari wa 3 na wa 8. Ni mabishano kiasi gani ungetakiwa kutoa juu ya kipengele hiki wakati ambapo kauli hii ilitolewa na T. Enright? Hakuna mabishano yalikuwa tayari yametolewa na Waadventista wa Sabato walioishi mwaka 1889 na kurudi chini kwamba Sabato Sabato, lakini sasa hivi huyu Mkatoliki kardinali anasema dunia yote inatutii. 1893, kauli ya pili ya Ukatoliki wa Kirumi anasema Kanisa Katoliki kwa zaidi ya miaka 1000 kabla ya kuwepo kwa Uprotestanti, kwa heshima ya utumwa wa kimungu, James Cardinal Gibbons aliandika, lilibadilisha siku kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Pamphlet za Christian Sabbath, Baltimore, Maryland, iliyochapishwa na Catholic Mirror mwaka 1993. Kipengele kingine cha kuweka akilini kilikuwa msimamo usiopendelewa ambao ulishikiliwa na Kanisa Katoliki la Kirumi kati ya Waprotestanti wakati wa karne iliyopita. Hakika hata uongozi wa Waadventista Sabato miaka 85 baadaye kupitia kwa wanasheria wao katika ufupisho kwenye mahakama kuu walieleza mtazamo huo kwa upande wa kanisa, yaani la SDA, ulikuwa sio kitu isipokuwa udhihirisho wa upinzani wa upapa ulioenea katika madhehebu ya Kiprotestanti yasiyobadilika mwanzoni mwa karne hii na mwishoni mwa karne iliyopita. Equal Employment Opportunity Commission versus Pacific Press Publishing Association, Civil Case number 74 hash 2025 CBR, rejeo ya chini namba 2, ukurasa wa 41 ya mwaka 1974. Kwa sababu ya mazingira ya kupinga Ukatoliki wakati wa miaka 1880 na 1890, ingekuwa imekuwa rahisi kuleta ukweli wa Sabato ya siku ya saba. 1893, kauli ya Kibaptisti juu ya Sabato. Mwaka 1893, Dr. E.T. Hiscox, kiongozi wa Kibatisti na mwandishi wa Baptist Manual, katika andiko lililosomwa mbele ya wachungaji waliokutana Saratoga, New York, alieleza hivi: kusema kweli, hakika ninajua vyema kwamba Jumapili haikuja kwenye matumizi katika historia ya awali ya Kikristo kama siku ya kidini kama tunavyojifunza kutoka kwa mababa wa Kikristo na vyanzo vingine. Dr. Hiscox alieleza. Lakini ni fedheha ya namna gani ambayo inakuja ikiwa imepachikwa na alama ya upagani, kisha kuwasilishwa na kuhalalishwa na uasi wa upapa na kurithishwa kama urithi mtakatifu kwa Protestanti na ulimwengu wa Kikristo. Dr. E.T. Hiscox, Paper Read Before Ministers Meeting in Saratoga, New York, 1993. Hakuna hata Mwadventista Msabato mmoja angekuwa ameeleza badiliko la Sabato kwa wazi zaidi kuliko alivyofanya Mbaptisti mashuhuri Dr. E.T. Hiscox. Kauli hii imekuwa nyenzo ya nguvu kwa miaka mingi iliyotumiwa na uinjilisti wa marejeo kuthibitisha kuwa Waprotestanti wanakubali kuwa upapa ulibadilisha Sabato. Tena ni lini kauli hii ilipotolewa? Mwaka 1893, wakati wa kipindi cha mwanzo cha kilio kikuu. 1894, kauli ya tatu ya Ukatoliki wa Kirumi. Anasema kanisa lilichukua falsafa ya kipagani na kuifanya kiungo cha imani dhidi ya makafiri. Lilichukua miungu ya Kirumi ya wapagani, hekalu la miungu, na kuifanya takatifu kwa mashahidi wa imani wote kama ilivyo leo. Lilichukua Jumapili ya kipagani na kuifanya Jumapili ya Kikristo. Jua hapo awali lilikuwa ni Mungu katika ulimwengu wa makafiri. Hivyo kanisa katika nchi hizi lingeonekana kuwa limesema, tunza jina hilo la zamani la kipagani, litabaki likiwa limewekwa wakifu na kutakaswa. Na hivyo Jumapili ya kipagani iliyowekwa wakifu kwa Balder, mungu mweupe wa Waskandinavia, ilikuwa Jumapili ya Kikristo takatifu kwa Yesu.
The Catholic World, Machi 1894. 1895, kauli ya nne ya Ukatoliki wa Kirumi. Mwaka 1895 J.F. Sinder alimwandikia Kardinali Gibbons akimuuliza maswali juu ya jukumu la Kanisa Katoliki la Kirumi katika badiliko la Sabato. Jibu lilitumwa kupitia katibu mkuu wa Kardinali Gibbons. Katika jibu lake katibu alieleza, hebu nisomee hiyo nukuu bana.
Anasema, na hii inapatikana kwenye barua kutoka kwa katibu wa James Cardinal Gibbons kwa J.F. Sinder
Sinda.
Bloomington, Illinois, Novemba 11, 1895. Naye anasema kusema kweli, Kanisa Katoliki hudai kuwa badiliko lilikuwa ni tendo lake. Isingekuwa imekuwa vinginevyo kutokana na kwamba hakuna mtu katika siku hizo angekuwa ameota kufanya chochote juu ya masuala ya kiroho na kikanisa bila hilo Kanisa Katoliki. Na tendo ni chapa ya uwezo wake kikanisa na mamlaka katika mambo ya kidini.
Haya, asante. Hapa imeelezwa kwa wazi alama ya mnyama. Mabishano ya badiliko la Sabato yalitolewa na kuletwa na wengine zaidi ya Waadventista wa Sabato wakati wa kipindi hiki cha wakati. Yote yale yaliyohitajika kwa ajili ya watu wa Mungu chini ya nguvu za mvua za masika ilikuwa ni kuleta ujumbe wa haki kwa imani katika kilio kikuu kwa ulimwengu. Hata sasa hivi ninachokileta mambo ya mabishano ya siku kanisa la kweli, hapana.
Naam.
Tunachoangalia ni nini? Ni ujumbe wa haki kwa imani, yani Wasabato walioongoka wamuishi Kristo katika maisha yao, yaani dini yao ndiyo iwe na mvuto, na ndio huu ujumbe wa haki kwa imani.
Amina. Amina. Kwa imani.
1897, kauli ya tano ya Ukatoliki wa Kirumi. Mwaka 1897 John Milner, mwanatheolojia wa Katoliki wa Kirumi, aliandika barua kwa James Brown, mwanachama wa chama cha kidini cha Kiprotestanti. Baada ya kupitia barua ya historia ya Sabato tangu uumbaji mpaka maisha ya Kristo, Milner alitoa hitimisho lifuatalo kwa barua yake. Anasema, na bado pamoja na uzito huu wote wa mamlaka ya maandiko ili kutunza Sabato au siku ya saba kitakatifu, Waprotestanti wa madhehebu yote huifanya hii siku ya unajisi na kuhamisha ulazima wake kwa siku ya kwanza ya juma au Jumapili. Milner alihitimisha. Sasa ni mamlaka gani walio nayo kwa kufanya hili? Hakuna kabisa, lakini neno ambalo halijaandikwa au mapokeo ya Kanisa Katoliki. Barua namba 11 iliyonukuliwa katika The End of Religious Controversy, New York, P.J. Kennedy, mwaka 1897, ukurasa wa 89. 1899 hadi 1905. Ahadi tatu endelevu za kutoa pesa dola 1,000. Namba 1, hapa ninaahidi kutoa dola 1,000 kwa yeyote anaweza kuthibitisha kwangu kutoka katika Biblia tu kwamba ninafungwa chini ya maumivu ya dhambi ya kutisha kutunza Jumapili kitakatifu. Huyo ni T. Enright, Kansas City, Montevideo, Juni 16, 1899. Huyu ni nani? Ni kardinali anatoa zawadi ya shilingi ya dola milioni ya dola 1,000 kwa mtu atakayethibitisha kwamba kuna ulazima kutunza Jumapili katika nini?
1,000.
Katika Biblia.
Katika naam.
Namba 2. Hebu nisomee na wewe namba 2 hiyo nukuu.
Namba 2 anasema bado ninaahidi kutoa dola 1,000 kwa yeyote anayeweza kuthibitisha kwangu kutoka katika Biblia tu kwamba ninafungwa chini ya maumivu ya dhambi ya kutisha kutunza Jumapili kitakatifu. Tunatunza Jumapili katika utii kwa sheria ya Kanisa Katoliki. Kanisa lilifanya sheria hii zamani baada ya Biblia kuandikwa, hivyo sheria haimo katika Biblia. Kanisa Katoliki halikuikomesha tu Sabato, bali na sikukuu nyingine zote za Kiyahudi.
Haya.
Huyo ni T. Enright, barua yenye tarehe ya Detroit, Michigan, Aprili 26, 1902. Nisomee hiyo nyingine tena ya tatu.
Anasema, nimeahidi kutoa dola 1,000 kwa yeyote anayeweza kuthibitisha kwangu kutoka katika Biblia tu kwamba ninafungwa chini ya maumivu ya dhambi ya kutisha kutunza Jumapili kitakatifu. Lilikuwa ni Kanisa Katoliki lililofanya sheria ya lazima kwetu sisi kutunza Jumapili. Kanisa lilifanya sheria hii zamani baada ya Biblia kuandikwa. Hivyo likasema sheria haimo katika Biblia. Kristo Bwana wetu alilipatia nguvu kanisa lake kuunda sheria zinazofunga dhamiri.
T. Enright, barua yenye tarehe ya St. Louis, Montevideo, Juni 1905. Kauli hizi za Waprotestanti na viongozi wa Kanisa Katoliki la Kirumi zilitumiwa na Wainjilisti wakati wa miaka 1940 na 1950 wakati wa neema wa uinjilisti wa Waadventista wa Sabato. Tena kauli hizi zilitolewa wakati wa kipindi cha muhula wa mwaka 1889 mpaka 1903 na tano. Hili halikuwa tukio la kawaida. Mungu alikuwa anaandaa njia kwa ajili ya kumaliza kazi wakati huo. Kama angekuwa hajasema kupitia Ellen White, tunasimama kwenye ukingo wa ulimwengu wa milele. Testimonies Volume 5 ukurasa wa 18. Mungu alileta ujumbe maalum kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kulingana na roho ya unabii, kilio kikuu kilikuwa kimeanza kwa ujumbe huo. Sheria ya Jumapili ya taifa ilikuwa imependekezwa na kushindwa kwa shida. Mabishano juu ya Sabato na Jumapili yalikuwa yametolewa na Wakatoliki wa Kirumi na pia Waprotestanti. Kila kitu kilikuwa katika mahali kwa ajili ya kumaliza kazi. Wakati ulikuwa sahihi, yaani saa ilikuwa imegonga. Lakini Bwana hajaja na bado tungali hapa katika mwanzo wa karne nyingine. Ni nini kilitokea? Uongozi wa Waadventista wa Sabato ulikataa kilio kikuu na mvua za masika za ujumbe wa mwaka 1888. Na kwa sababu ya kukataa huko, watu hawakuwa tayari kwa ajili ya kubadilishwa. Watu wa marejeo walikuwa kirahisi hawako tayari kukutana na Bwana. Kwa sababu uongozi ulikataa kilio kikuu na mvua za masika, uasi katika aina sawa na ile ya mamlaka ya kikanisa ya upapa iliingia katika kanisa la Waadventista wa Sabato mara tu baada ya kuingia kwa karne. Sikia?
Naam.
Yaani tulipogeuza ukurasa kwamba tunaingia 1901, maisha ya Ellen G. White alikuwa na maisha ya huzuni siku zote. Watu walikuwa wanaenda kuasi mara kuasi mara kuasi, na hasa hawa waasisi wote walipokufa, basi kizazi kipya kimeendelea kuasi na kuasi na kuasi na kutenda ya hovyo. Upeo wa hatari wa mwaka 1901 na 1903 ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Katika upeo wa hatari wa mwaka 1901 na mwaka 1903, suala lilikuwa ni jumuiya au organization. Organization kwa Kiswahili tunahitaji shirika.
Shirika.
Kwa pekee zaidi, yani ofisi ya rais wa baraza kuu. Katika hotuba yake ya ufunguzi kwenye mkutano wa mwaka 1901 wa baraza kuu, Ellen White aliitisha upangiliaji upya jumuiya uliojikita kwenye kanuni tofauti. Katiba mpya iliwasilishwa mwaka 1901, japokuwa ilidumu kwa muda. Ile katiba ni ile inayotaka congregational polity, yaani kila kanisa lijiamulie mambo yake. Halafu kinachotunga ni nini? Ni imani, asiwepo mtu mmoja wa kutawala mambo yote. Na katika katiba ya mwaka 1901 mwenyekiti au president alitakiwa kuwa pale kwa mwaka mmoja, na kazi yake ni kuchea au kukaa kwenye vikao tu.
Naam.
Baada ya kikao hakuna cheo. Lakini Janezi namwita tapeli mkubwa, akaenda akaandika upya katiba nyingine ambayo ilipitishwa kinyemela, kinyume na nabii, na hiyo katiba Imesaidia, yani ndiyo imekuwa chanzo cha mtego wa anguko kubwa la kanisa, kwa sababu ndio tunasema ndio mwaka ambapo sanamu ilizaliwa katika kanisa la SDA, ile nini hierarchy au msongi wa madaraka. Anasema unaweza kuangalia katika General Conference Bulletin Volume 4 first quarter au April 22, Aprili 22, 1901, extra namba 17 ukurasa 378. Katika hii katiba mnasikia mpya ofisi ya rais wa baraza kuu iliondolewa na mahali pake mwenyekiti wa baraza kuu, mwenyekiti mpya wa kuchaguliwa kila mwaka ilianzishwa.
Naam.
Hiyo ndiyo katiba iliyopingwa, na katiba ya mwaka 1901 ndio iliyopigiwa upatu au iliyopigiwa debe na Ellen G. White na wafuasi wachache, lakini Arthur G. Daniel akafanya nini?
Akaiondoa.
Hebu tuangalie mwaka 1903, katiba ya mwaka 1901 iliondolewa na kanuni za Urumi kabla ya katiba ya mwaka 1901 kuanzishwa tena. Arthur G. Daniels, na huyu ndio siku ya kifo cha Ellen G. White, aliandika kwamba Ellen G. White naye alikuwa mwana utatu. Arthur G. Daniels, mwenyekiti wa kwanza wa kamati ya baraza kuu aliyechaguliwa mwaka 1901, alijiona mwenyewe kuwa rais. Hapa mjumbe wa Mungu anasema awe mwenyekiti tu kwa ajili ya vikao, yeye anaona kwamba awe nani? President, badala tu ya mwenyekiti wa kawaida.
Naam.
Kwenye mkutano wa baraza kuu wa mwaka 1903, Daniels alileta bado katiba nyingine ikirejesha tena ofisi ya rais wa baraza kuu. Ingawa katiba hii inayoenda kinyume ya mwaka 1903 ilipingwa na wachache wa kamati, katiba ilipitishwa na kubadilishwa. Taarifa ya wachache wa kamati ilitiwa sahihi na watu watatu, yani Elliot G. J. Waggoner, Dr. David Paulson na Percy T. Magan. Alonzo T. Jones alikuwa pia kwenye kamati ya wachache. Hoja kwa ajili ya msimamo wa wachache ililetwa na kushindwa. Naona hoja kwa ajili ya nini? Ya watu wachache ililetwa na yani tupige kura.
Ya wachache.
Naambia kupiga kura sio mpango wa nani? Wa Mungu, ni mpango wa shetani.
Mungu.
Anasema kwamba unaweza kupata hiyo katika General Conference Bulletin ya mwaka 1903 namba 10 ukurasa wa 147. Arthur G. Daniels aliendelea kushikilia urais wa baraza kuu kwa zaidi ya miaka 20. Unaona, kama mtu alikuwa mwovu analipeleka kanisa nini? Jehanamu.
Jehanamu.
Na mara kwa mara hao mapresidenti wote walikuwa ni waovu waovu tu. Kurejea kwenye njia ya Urumi. Katika kauli hii juu ya msimamo wa wachache wa kamati, Percy T. Magan, mwelimishaji au educator mashuhuri wa waasisi wa Adventista, alitoa tahadhari zifuatazo. Nisomee hiyo tahadhari aliyoitoa.
Hii tahadhari inapatikana kwenye General Conference Bulletin na 1903 namba 10 ukurasa wa 150. Anasema taarifa ya wachache inaeleza katika neno hisia zilizoamshwa na wachache katika kutoa taarifa, kwa sababu tunaamini kwamba katiba iliyopendekezwa na wengi wa kamati inaonekana kwetu sisi kuwa inapingana na kanuni za jumuiya zilizotolewa kwetu sisi kwenye Baraza Kuu la mwaka 1897 na 1901.
Huyo ni Magan ndiye alieleza.
Kanuni hizo zilitolewa kwetu sisi na Roho wa Mungu. Katika hukumu yangu na katika hukumu ya wachache wa kamati, katiba hii kwa dhahiri inapingana na kanuni hizo.
Haya. Baraza kuu lenyewe linakuwa potovu kwa hisia za makosa na kanuni. Ellen White aliandika mwaka 1895. Wanafuata katika nyayo za Urumi. Testimonies to Ministers ukurasa 359, 362 ya mwaka 1895. Upinzani kumweka tena mtu mmoja kwenye kichwa cha kazi.
Naam.
Naona zaidi, Magan alisisitiza nyumba hii nzima inatakiwa kutambua hili kabla hatujamaliza mjadala huu kwamba Katiba iliyopendekezwa bila kujali uboreshaji unaoweza kudaiwa juu yake, bila kujali faida zinazoweza kuelezwa kuwa inazo, kwamba katika kanuni kulingana na kichwa cha kazi kinavyohusika, inaturudisha nyuma kwa dhahiri mahali tulipokuwa kabla ya hatua za matengenezo ya miaka 2 iliyopita. General Conference Bulletin ya mwaka 1903 namba 10 ukurasa 150. Yaani hii katiba pamoja na kwamba ililetwa na kujaribu kuboreshwa, lakini unapoweka hierarchy, msonge wa madaraka, yaani lazima matokeo yake itakuwa sasa na uasi zaidi ya Roma.
Naam.
Wawakilishi 180 walikuwepo, 85 walipiga kura kwa ajili ya katiba pingamizi. Nasikia, 85 walipiga kura kwa ajili ya katiba pingamizi, wakichukua hatua ya wengi kwa wingi zaidi wa wanne. Arthur L. White, Ellen G. White, The LM 7 Years, ukurasa 257. Wakati huo wawakilishi walipigia kura katiba mpya ya upinzani. Nasikia, katiba mpya ya upinzani. Kanisa shirika la Waadventista Sabato lilianza kusafiri kuelekea chini kwenye nyayo za Urumi. Ndani ya kanisa la Waadventista Sabato sanamu ya upapa ilipigiwa kura mwaka 1903. Yaani kama kuna kusimamisha nani, uasi wa ndama wa nini?
Wa Waisraeli.
Ehe, mwaka 1903. Yaani ile katiba hatukamchagua president aliye mtakatifu, lazima naye awe nani?
Awe mwizi.
Shetani. Kwa sababu gani? Vile vyoo vinataka watu waabudiwe badala ya kwamba wawe watumishi. Mpango wa Mungu uliobadilishwa 1901 hadi 1903, shuhuda zilizobadilishwa juu ya kanisa na mwisho. Hapa ndio one kwamba kwa nini sasa Ellen G. White baada ya kuleta shuhuda za kuliamsha kanisa ilikuwa shuhuda za kulalamika tu. Miaka 10 tu baada ya katiba hii mpya ya upinzani ilipopigiwa kura ikirejesha miongozo ya kanisa katika nyayo za Urumi, ushuhuda wa kufungua ulikuja kutoka kwenye kalamu ya uvuvio. Katika ushuhuda huu kanisa la Waadventista wa Sabato sasa lingehukumiwa katika mizani ya patakatifu pa mbinguni.
Naam.
Anasema katika mizani ya patakatifu kanisa la Waadventista wa Sabato lazima litapimwa. Ellen White aliandika, litahukumiwa kulingana na fursa na bahati ambazo limekuwa nazo. Shall we be found wanting? Testimony for the Church, Volume 8, kurasa 207, Aprili 21, 1903. Kama kanisa shirika la Waadventista wa Sabato linapita, kwa nini lazima likabiliane na hukumu? Namna gani na kwa kiwango kipi kanisa litahukumiwa? Nisomee tena hiyo nukuu hapo.
Inatoka kwa Testimony for the Church volume 8 ukurasa ni 247, nayo inasema kama uzoefu wake wa kiroho hauendani na bahati ambazo Kristo katika gharama isiyoelezeka amelipatia, kama mibaraka iliyotolewa haijastahilisha kufanya kazi liliyokabidhiwa,
Ehe, yaani Ellen White alionya.
juu yake itatamkwa sentensi, umeonekana kuwa umepungua kwa nuru iliyotolewa, kwa nafasi zilizotolewa litahukumiwa.
Haya, mwaka 1901 ushuhuda uliobadilishwa, Ushuhuda ulio tuna, yani tuna miaka mingi zaidi ya kuishi hapa duniani.
Naam. Badilishwa
Kumbuka alisema mwaka 1900 ungetukuta mbinguni. Sasa kwa sababu ya uasi, endeleeni kukaa hapa hapa duniani. Nasema baada ya kuanza kwa karne, shuhuda za kufungua zilianza kuonekana kutoka katika kalamu ya uvuvio. Mwaka 1901, baada ya kueleza kwamba tulikuwa mwisho hasa wa wakati, kalamu ya uvuvio ilieleza kuwa tunaweza kulazimika kubaki hapa katika ulimwengu huu miaka mingi zaidi. Mnasikia huko jamani? Yaani mwaka 1901 kwa sababu walikataa hii katiba ya Congregational Polity, yaani kwamba watu wawajibika kwa Kristo. Sasa kalamu ya uvuvio inasema tunaweza kulazimika kubaki hapa katika ulimwengu huu miaka mingi zaidi.
Zaidi.
Sio hivyo tu, lakini kama walivyofanya wana wa Israeli Ellen White hata alituambia sisi kwa nini tungelazimika kubaki miaka mingi zaidi, kwa sababu ya ukaidi.
Ukaidi.
Hebu nisomee hiyo nukuu hapa.
Hii inatoka kwenye barua ya Percy T. Morgan, Disemba 7, 1901 na pia barua ya 184 1901. Unaweza kuipata pia kwenye Evangelism page namba 695 na 696, na pia inapatikana kwenye Last Days Events ukurasa ni 39, na pia unaweza kuipata kwenye Maranatha ukurasa ni wa 19, nayo inasema tunaweza kulazimika kubaki hapa katika ulimwengu huu kwa sababu ya ukaidi miaka mingi zaidi kama walivyofanya wana wa Israeli.
Huyo ni Ellen White aliandika mwaka 1901.
Na moja.
Endelea.
Lakini kwa sababu ya Kristo watu wake hawapaswi kuongeza dhambi juu ya dhambi kwa kumtwika Mungu matokeo ya hatua ya njia yao wenyewe ya kimakosa.
Haya. Tena Mungu amebadilisha mpango wake wa wakati wa mwisho kwa ajili ya umalizaji wa kazi, kwa sababu uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulikataa kilio kikuu na mvua za masika katika ujumbe wa mwaka 1888. Pia Bwana amebadilisha mpango wake wa wakati wa mwisho kwa sababu sanamu ya upapa ilianzishwa katika kanisa mwanzoni mwa karne. Unaona?
Naam.
1901 katiba ya Congregational Polity, yani utawala wa kivikundi, ambapo hatuna mkubwa, ni mtu kuja kuchia vikao tu, akishamaliza uwenyekiti baada ya kikao hana cheo, anatawanyika. Na ile katiba ilikuwa inataka unakaa pale mwaka mmoja.
Naam.
Watu wakatunga miaka 5, anakalia kiti miaka 5, anaota mapembe. Matokeo yake anasema kwamba tunaweza kulazimika kukaa katika dunia hii miaka mingi.
Mingi zaidi.
Si hata wana wa Israeli baada ya kwenda kuimiliki nchi ya ahadi, mtatangatanga jangwani miaka mingapi?
Ahadi. Miaka 40.
40. Asema White Estate inakiri mpango wa Mungu umebadilishwa. Anasema kwa dhahiri yeye, yani Ellen White, aliamini kuwa mwisho wa ulimwengu ulikuwa umekaribia. Walioweka kitabu pamoja wa White Estate waliona, lakini kurejea kwa Kristo kumecheleweshwa. Mwaka 1901 Ellen White aliandika, tunaweza kulazimika kubaki hapa katika ulimwengu huu kwa sababu ya ukaidi. Compilers Note, Ellen G. White Estate, Marriage, Testimonies on Sexual Behavior, Adultery and Divorce, ukurasa wa 13. Tafadhali kumbuka kwamba katika Ellen G. White Estate toleo la kauli hii ya walioweka kitabu pamoja mstari kama walivyofanya wana wa Israeli ulifutwa. Nasikia?
Naam.
Yaani mimi hapa nakuletea ushahidi, vitabu ulivyo navyo naambia usome kwa weledi wa hali ya juu. Huu mfuto kwamba kama walivyofanya wana wa Israeli walienda wakafanya nini? Mara nyingine tena Ellen White alikuwa anaonesha kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato, Israeli ya kisasa, inafuata katika nyayo za Israeli ya zamani. Shuhuda zilizobadilishwa juu ya sheria ya Jumapili kama dalili ya kuondoka katika miji mikubwa. Kabla ya kuanza kwa karne, shuhuda za kutoka katika miji mikubwa ziliunganishwa na sheria ya Jumapili ya taifa. Mwaka 1902 Ellen White aliandika, katika miji hii mikubwa hukumu za Mungu zitashuka. Barua namba 58 ya mwaka 1902. Mwaka 1905 Ellen White aliandika, ulimwengu mzima miji inakuwa matuta ya uovu. Ministry of Healing, kurasa 363 ya mwaka 1905. Mwaka 1906 Ellen White alisihi, tokeni mijini, tokeni mijini. Huu ndio ujumbe ambao Bwana amekuwa ananipatia mimi. Life Sketches, ukurasa 409. Tena kumbuka kwamba Ellen White hahitaji sheria ya Jumapili. Anatoa sababu zingine kwa ajili ya kuhama kutoka mijini. Mwaka 1906 tulitakiwa kutoka mijini wakati huo. Mwaka 1907 Ellen White alionya, miji yetu inaongezeka katika uovu na inakuwa wazi zaidi na zaidi kwamba wale wanaobaki ndani yake bila umuhimu wanafanya hivyo kwa hasara ya wokovu wa roho zao wenyewe.
Manuscript namba 115 ya mwaka 1907. Tena hakuna chochote kinachosemwa juu ya sheria ya Jumapili kama ishara ya kutoka mijini. Tokeni, tokeni sasa kwa sababu ya uovu mkuu katika miji. Ni shauri katika mwaka 1906. Je, shauri lingekuwaje leo, ndugu msikilizaji? Eti leo ingekuwaje?
Huwa nalitafakari sana, nimekuwa nikitafakari toka tunaanza somo kwamba kama zamani alisema tokeni tokeni kwa mkazo, na sasa hivi anasema kimbieni kimbieni, tokeni kimbieni.
Na sasa hivi je? Aya, kwa mfano nikuulize, kuna chochote cha utunzaji wa Sabato mjini niambie?
Hapana, ni ngumu because kila kitu
Hata siku ya Sabato watu wengine kama kuna makambi watu wengine wanaleta wanauza vyakula hapo hapo. Tena wapagani. Sasa hao nao watasema ni Wasabato wanaendesha makambi. Kuna uamsho hapo?
Hapana. Hapana, hapo ni ndio wa shetani anatenda kazi.
Shuhuda zilizobadilishwa juu ya mahali pa watu wa Mungu hukaa. Kabla ya mwanzo wa karne, uvuvio ulieleza kwamba wengi wa watu wa Mungu walikuwa bado wako katika makanisa ya Babeli, nje ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Katika mpango wa Mungu uliobadilishwa, wengi wa watu wake wako katika kanisa la Masalio. Kauli ya mwaka 1888 inasema hivi: bila kujali giza la kiroho, kujitenga kutoka kwa Mungu ambako kupo katika makanisa yanayofanyiza Babeli. Ellen White aliandika, kundi kubwa la wafuasi wa kweli wa Kristo bado linapatikana katika ushirika wao. The Great Controversy, toleo la mwaka 1888, kurasa 390. Yaani kipindi hicho watu wengi waaminifu walikuwa bado wako ndani ya haya makanisa ya Katoliki, Pentecost, Baptist. Na sasa je?
Naam. Hata SDA nayo inahusika.
Sikiliza. Kauli hii iliandikwa kwanza mwaka 1888. Iko pia katika toleo la mwaka 1911 la The Great Controversy, kurasa 390. Tunaweza bado kusoma kauli leo, lakini je, bado inatumika leo? Hasha! Kwa sababu ya kukataa kilio kikuu na mvua za masika, Mungu amebadilisha mpango wake kwa kanisa na kufungwa kwa kazi. Mpango wa Mungu uliobadilishwa kwa kazi ya kufunga. Majuma matatu baada ya Ellen White kuwa ameandika kwamba kilio kikuu kilikuwa tayari kimeshaanza, Review and Herald, Novemba 22, 1892, alipewa ushuhuda mpya juu ya hatima ya baadaye ya kanisa na ujumbe. Kauli ya mwaka 1892 inasema hivi, hebu nisomee hapo.
Anasema hii inatoka kwenye ni Ellen G. White Advent Review and Sabbath Herald ni Disemba 13, 1892.
Advent.
Anasema baada ya ukweli kuwa umehubiriwa kama ushuhuda kwa mataifa yote, kila nguvu ya giza inayodhaniwa kuwapo itawekwa kazini na fikra zitachanganywa kutokana na sauti nyingi zinazolia, tazama hapa kuna Kristo, tazama yuko pale. Huu ndio ukweli. Nina ujumbe kutoka kwa Mungu, amenituma na nuru kubwa zaidi. Kisha kutakuwa na kuondoa nyayo za zamani na jaribio la kutangua nguzo zetu za imani. Juhudi iliyokusudiwa zaidi itafanywa ili kuinua sabato ya uongo na kuweka aibu juu ya Mungu mwenyewe kwa kuiweka mahali pa siku yake aliyoibariki na kuitakasa. Hii sabato ya uongo italazimishwa kwa sheria ya ukandamizaji. Shetani na malaika zake wako macho kabisa na kazini kwa bidii, wakifanya kazi kwa nguvu na juhudi ya uvumilivu kupitia vyombo vya kibinadamu kuleta katika ukamilifu kusudi lake la kufuta kutoka katika fikra za watu maarifa ya Mungu. Lakini wakati shetani anapofanya kazi kwa maajabu ya madanganyifu, wakati utatimia uliotabiriwa katika Ufunuo, na malaika mwenye nguvu ambaye ataiangaza dunia kwa utukufu wake atatangaza kuanguka kwa Babeli na kuwaita watu wa Mungu kujitenga nayo.
Endelea na nukuu hiyo nyingine tena.
Hii inatoka katika hii ni mwendelezo kidogo wa ile na nili, anasema baada ya ukweli kuwa
Yaani hebu ngoja hiyo hapo kanukuu kadogo tu amekatoa kwenye hiyo nukuu baada ya
Naam, EBD. Baada ya ukweli kuwa umehubiriwa kama ushuhuda kwa mataifa yote.
Kama ukweli umehubiriwa kama ushuhuda kwa mataifa yote, basi je, sehemu kubwa zaidi ya watu wa Mungu itakuwa ingali nje katika Babeli? Hasha! Je, kuna mpango wa wakati wa mwisho uliobadilishwa? Ndiyo.
Katika kilio kikuu cha miaka 1890 ambacho kilikataliwa, sehemu kubwa zaidi ya watu wa Mungu ilikuwa ingali nje katika Babeli. Kwa sababu ya kutotii mpango wa Mungu uliobadilishwa, ni kwamba tunatakiwa kubaki hapa miaka mingi zaidi. Sasa wakati kilio kikuu kinapokuja tena zaidi ya miaka 100 baadaye, wengi wa watu wa Mungu hawako tena nje katika Babeli. Nasikia?
Naam.
Sio, nasikia? Sio mpango wa Mungu uliobadilishwa kwamba mamilioni kwa mamilioni ya watu watabatizwa katika kanisa shirika la Waadventista wa Sabato. Sasa hivi shirika la Waadventista sinalo limeshaasi.
Naam, limejiunga na ulimwengu.
Wakati wa kutenda maajabu kwa shetani. Katika saa ambamo tunaishi, wakati sauti nyingi kutuzunguka sisi zinalia, tazama hapa kuna Kristo, tazama yuko pale. Huu ndio ukweli, nina ujumbe kutoka kwa Mungu, amenituma na nuru kubwa. Katika wakati huu ambamo tunaishi, kutakuwa na kuondoa nyayo za zamani na jaribio la kutangua nguzo zetu za imani. Tumeshuhudia hili katika miaka 50 iliyopita. Hakika mswada huu au hubiri hili linaleta ushahidi vizuri lini, wapi na kwa nini kulikuwa na kuondoa nyayo za zamani na jaribio la kutangua nguzo zetu za imani. Unabii huu, ndugu msomaji na ndugu msikilizaji, umetimia. Na nadhani kama nishuhudia masomo niliyoyaleta kwamba waliondoa nguzo za imani yetu wakatuletea mafundisho ya Babeli, yumkini Utatu Mtakatifu
Na wakaandika vitabu vya mpango mpya.
na vitabu vya mpango mpya vya kishetani ambavyo vinaleta umoja na makanisa ya Babeli wameviandika. Anasema na unaendelea kutimia kulingana na andiko. Wakati wa kipindi hiki cha mwisho ambamo tunaishi, shetani na malaika zake wako macho kabisa na kazini kwa bidii, wakifanya kazi kwa nguvu na juhudi ya uvumilivu kupitia vyombo vya kibinadamu kuleta katika ukamilifu kusudi lake la kufuta kutoka katika fikra za watu maarifa ya Mungu. Je, ni nini kusudi la Mungu kwa watu wake wa kweli wakati wa kipindi hiki cha kutenda kazi kwa ajabu kwa shetani? Wakati kilio kikuu kitakapokuja tena, nisomee hiyo nukuu.
Nukuu inatoka kwenye Review and Sabbath Herald, Disemba 13, 1892. Anasema, lakini wakati shetani anapofanya kazi kwa maajabu ya madanganyifu,
Huyo ni Ellen White anajibu swali letu sasa.
wakati utatimia uliotabiriwa katika Ufunuo sura ya 18, na malaika mwenye nguvu ambaye ataiangaza dunia kwa utukufu wake atatangaza kuanguka kwa Babeli na kuwaita watu wa Mungu kujitenga nayo.
Babeli ipi? Katoliki silishakuwa Babeli.
Na ishaanguka.
Waprotestanti silishakuwa Babeli.
Na ishaanguka.
Na SDA si ndio inatakiwa
Naam, kuanguka.
kwamba imeanguka nayo. Nasema katika siku zetu hizi vyombo vya habari vya ulimwengu vitajazwa na ushahidi wa kufanya kazi kwa maajabu ya shetani na maajabu yake ya madanganyo. Lakini tunaambiwa kwamba wakati shetani anapofanya kazi kwa maajabu ya madanganyifu, kilio kikuu kitaanza katika malaika mwenye nguvu atakayeiangaza dunia kwa utukufu wake. Katika miaka 1890, mpango wa kwanza wa Mungu ulikuwa ni kuwaita wengi wa watu wake kutoka katika makanisa yaliyoanguka ya Babeli ili kuingia katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Sasa zaidi ya miaka 100 zaidi, wakati kilio kikuu kinapoanza tena, ujumbe utatangaza kuanguka kwa Babeli na kuwaita watu wa Mungu kujitenga nayo.
Naam.
Mungu atatimiza ahadi yake ya agano kwa masalio, lakini je, itatimizwa katika namna ambayo kwanza tuliamini? Nanyi mtajua kubadilisha kusudi langu. Hesabu 14 mstari wa, yaani safari hii hatuwaiti ili waje ndani ya kanisa la SDA kwa sababu nao limefanya nini? Limeasi.
Limeanguka.
Tunawaita wajitenge na makanisa yote kwa sababu yote yamekuwa nini? Babeli, waje kwa Kristo. Hebu naomba unisomee Prophets and Kings kurasa 626 ya mwaka 1914.
Anasema Wakristo wanatakiwa kuwa wanajiandaa kwa kile kilicho karibu kutokea kwa ulimwengu kama kitu cha kushtukia katika kutokea.
Na maandalizi haya yanatakiwa kuyafanya kwa bidii, wakisoma neno la Mungu na kukazana kubadilisha maisha yao kulingana na mausia yake.
Unaona, sio kwamba eti njoo kwenye kanisa hili, tunatakiwa kubadilika.
Naam.
Asema machafuko yanaujaza ulimwengu na hofu kuu zaidi karibu itakuja juu ya wanadamu. Ellen White alionya, mwisho uko karibu sana. Sisi tunaojua ukweli tunatakiwa kuwa tunajiandaa kwa ajili ya kile kilicho karibu kutokea kwa ulimwengu kama kitu cha kushitukia katika kutokea. The Watchman, Evening at the Door, Desemba 1, 1909. Kama hatuoni masomo yaliyoandikwa katika historia ya wana wa Israeli na historia ya mchakato wa wanamarejeo, tunakwenda kufanya makosa fulani ya kutisha. Tena Mungu atatimiza ahadi yake ya agano, lakini hatutaingia kupitia pale Kadesh-Barnea.
Naam.
Tutakuwa tunavuka Yordani pale Yeriko. Nasikia?
Naam.
Yani kusudi la kwanza, yani watu walitakiwa waitwe waingie kwenye kanisa la SDA, si ndio?
Ndio. Naam.
Sasa hawaitwi waingie ndani ya kanisa la SDA, nalo linaitwa nini? Babeli. Wanatakiwa kujitenga katika masalio na kumwendea Kristo mwenyewe. Asema hatakuwa na Musa ambaye ataongoza masalio kuingia nchi ya ahadi, bali Yoshua au Yesu mwenyewe anayeliongoza kanisa lake kuvuka Yordani.
Amina.
Kumbuka katika kamusi ya Kiyunani ya Strong, ufafanuzi kwa Waebrania namba Waebrania 4:8 namba 24 24, neno Yesu linaelezwa kuwa Yehoshua, jina la Bwana wetu. Pia usomaji wa pembeni wa King James kwa ajili ya neno Yesu katika Waebrania 4:8 ni Yoshua. NIV na RSV hutafsiri neno Yesu katika Waebrania 4:8 kama Yoshua. Jina Yesu na Yoshua yanatumika kwa kubadilishana. Kwa hiyo watu lazima waambiwe waende kwa nani? Kwa Yesu mwenyewe. Eti wanaabudia wapi? Jengo halina maana yoyote. Swali la kuondoa nyayo za zamani na nguzo. Je, kulikuwepo na jaribio la kuondoa nyayo na nguzo za Waadventista mwaka 1888? Hasha! Lakini kulikuwa na shitaka kwamba hii ilikuwa inafanyika katika ujumbe wa mwaka 1888. Nyayo zaelezwa. Hebu nisomee hiyo hapo katika Minneapolis.
Naam, hii inatoka kwenye Counsels to Writers and the Editors ukurasa wa 30.
And Ehe.
Anasema katika Minneapolis Mungu alitoa vito vya thamani vya ukweli kwa watu wake katika mitazamo mipya. Nuru hii kutoka mbinguni kwa baadhi ilikataliwa kwa ukaidi wote ambao Wayahudi walidhihirisha katika kumkataa Kristo. Na kulikuwa na mazungumzo mengi juu ya kusimama kwenye nyayo za zamani. Lakini kulikuwa na ushahidi ambao hawakuujua kuhusu zile zilizokuwa nyayo za zamani. Kulikuwa na ushahidi na kulikuwa na sababu kutoka katika neno ambazo zilijitetea zenyewe kwa dhamiri. Lakini fikra za watu zikiwa zimewekwa muhuri dhidi ya kuingiza nuru, kwa sababu walikuwa wameamua kuwa lilikuwa kosa la hatari kuondoa nyayo za zamani, wakati haikuwa kuondoa kigingi cha nyayo za zamani. Lakini walikuwa wamepotosha mawazo ya kile kilichofanyiza nyayo za zamani.
Asante. Kumbuka kwamba mwaka 1888 kulikuwa na jaribio la kuondoa nyayo za zamani au nguzo za imani ya Waadventista. Kulikuwa na ushahidi kwamba baadhi ya viongozi hawakujua kile kilichokuwa nyayo za zamani na nguzo za Waadventista. Tena nyayo za zamani na nguzo zilikuwa haziondolewi mwaka 1888. Hata hivyo, ni nini ilikuwa hali halisi iliyokuwepo mwaka 1888? Nisomee hiyo nukuu.
Inatoka kwenye Ellen G. White, Special Testimonies for the Ministers and Workers, Series A, namba 6, ukurasa ni 19. Anasema, wale waliopinga Roho wa Mungu kule Minneapolis walikuwa wanasubiri nafasi ili waende katika njia ile ile tena, kwa sababu roho yao ilikuwa ni ile ile. Baadaye, wakati walipokuwa na ushahidi ukiwa umerundikwa juu ya ushahidi, baadhi waliguswa Lakini wale ambao hawakulainika na kubadilishwa na utendakazi wa Roho Mtakatifu walikuwa waliweka tafasiri yao wenyewe juu ya udhihirisho hasa wa neema ya Mungu, na wamepoteza mengi.
Waliweka.
Walitangaza katika mioyo yao na roho na maneno kwamba udhihirisho huu ulikuwa ni msisimko na hadaa.
Misisimuko.
Na hadaa. Lakini ulimwengu wote wa mbinguni ulishuhudia hali ya dharau jinsi walivyomtendea Yesu aliyewakilishwa na Roho Mtakatifu. Kama Kristo angekuwepo mbele yao, wangemtenda katika hali ile ile sawa na Wayahudi walivyofanya.
Haya, huu ulikuwa uzoefu wetu mwaka 1888. Kumbuka kwamba kama Yesu angekuwa mbele yao pale Minneapolis, nasikia, wangemtenda katika hali ile ile sawa na Wayahudi walivyomtenda Kristo.
Naam.
Je, Waadventista wa Sabato wangefanya hili kwa Yesu? Ndiyo, hii ilikuwa ndiyo Kadesh-BARNEA yetu. Baada ya uzoefu huu, Ellen White alieleza, tunaweza kulazimika kubaki hapa katika ulimwengu huu kwa sababu ya ukaidi miaka mingi zaidi kama walivyokuwa wana wa Israeli. Barua kwa Percy T. Morgan, Desemba 7, 1901. Ukaidi ni nini? Ni uasi. Hutatii amri zangu, hutanisikia. Je, Israeli walifanya nini pale Kadesh-BARNEA? Walinung'unika, waliasi, walikataa kuingia na kuimiliki nchi ya ahadi. Ellen White alihitimisha kauli kwa kuongeza kuwa kwa ajili ya Kristo watu wake hawatakiwi kuongeza dhambi juu ya dhambi kwa kumshtaki Mungu kwa matokeo ya njia yao wenyewe ya hatua ya kimakosa. Ukweli wa kauli hii uko katika ukweli kwamba tungali hapa katika ulimwengu wa zamani mwanzoni mwa karne nyingine. Je, Israeli walifanya nini pale Kadesh-BARNEA? Waliasi na walilazimika kukaa miaka 40 zaidi jangwani. Na wakati walipoingia hawakuingia kwa kupitia Kadesh-BARNEA. Musa na Haruni viongozi wao wa kwanza hawakuwaingiza. Miaka 40 baadaye kiongozi mpya Yoshua aliwaongoza watu wa Mungu kuingia katika nchi ya ahadi. Waliingia, lakini kulikuwa na badiliko. Nanyi mtajua kubadilisha kusudi langu. Hesabu 14:34. Baadhi ya maswali na majibu juu ya kuondoa nyayo za zamani. Moja, lini kutakuwepo na kuondoa nyayo za zamani? Karibu na wakati ambamo tunaishi, Ellen White alieleza. Baada ya ukweli kuwa umehubiriwa kama ushuhuda kwa mataifa yote, kisha kutakuwa na kuondoa nyayo za zamani na jaribio la kutangua nguzo za imani yetu. Review and Herald, Desemba 13, 1892. Namba 2. Je, huku kuondoa nyayo kutakuja kutoka ndani au kutoka nje ya kanisa la Waadventista wa Sabato?
Kutoka ndani.
We have more to fear from within than from without.
Out.
Tuna sababu ya kuhofia zaidi kutoka wapi?
Ndani nje.
Ndani kuliko kutoka Uasi mkubwa ni hapa hapa ndani. Ndio kuna nini? Kuna vuguvugu. Asema tuna sababu zaidi ya kuhofia kutoka ndani kuliko kutoka nje. Ellen White anajibu swali letu. Vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 kurasa 122. Pambano la wakati wa mwisho halitakuwa uhusiano wetu na kanisa shirika la Waadventista wa Sabato, bali uhusiano wetu na Kristo na ukweli wake. Umesikia huko jamani?
Naam.
Kama nyayo na nguzo za imani yetu zimeondolewa kiasi kwamba ukweli wa waasisi wa Adventista hauwezi kutambuliwa, je, Mungu atawaleta mamilioni ya watu kutoka makanisa Babeli katika kanisa lililopotoka la Waadventista wa Sabato? Hasha! Je, kilio kikuu cha ujumbe wa kufunga historia ya dunia kinakwenda kuja kama tulivyosoma historia ya watu wetu kutoka mwaka 1888 hadi 1900? Hasha! Mungu amebadilisha mpango wake wa wakati wa mwisho kwa ajili ya Israeli ya kisasa.
Kristo angekuwa amekuja kufikia 1901 kama kusudi la Mungu lingekuwa limetekelezwa na watu wake katika kutoa ujumbe wa mwaka 1888 wa rehema kwa ulimwengu. Ellen White alisema katika mazungumzo yake kwenye Baraza Kuu la mwaka 1901, Kristo angekuwa amekuja duniani na watakatifu wangekuwa wakati huu wameshapokea ukaribisho wao katika mji wa Mungu. General Conference Bulletin, Aprili 4, 1901. Repeated in Monthly Missionary Reading, April 9, 1908. Nanyi mtajua kubadilisha kusudi langu.
Langu.
Hesabu 14:34 fasiri. Nadhani eti nimeeleweka hapo jamani, kwamba kusudi la Mungu alikuwa ni kwamba kuwaita hawa watu waje kwa kanisa la Waadventista wa Sabato mwaka 1884, kwa sababu ndio lilikuwa na ukweli.
Naam. Naam.
Lakini walipokataa ukweli wa ahadi, Yesu ndiye anakuja kuongoza watu wake kuingia katika nini? Kuingia katika ufalme.
Amina.
Usije ukadhani atakuwepo Martin Luther, William Miller, Ulrich Zwingli watakaoweza kuanzisha michakato mikubwa. Hapana. Kupitia watakatifu wake 144,000 watatoa kilio kikuu dunia nzima na itangazwa, watu watatoka huko na kuufuata ukweli. Si ajabu hata ujumbe huu unaotoa hapa, watu wengine wametoka Katoliki, Pentekoste, wanaupokea na kuufuatilia na watachukua taji za Wasabato.
Amina. Amina.
Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Huyu ni Ellen G. White anatuambia. Wayahudi walihifadhi wazo kwamba walikuwa watu waliopendelewa na mbingu na kwamba daima walipaswa kuinuliwa kama kanisa la Mungu. Walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, walitangaza, na hivyo ndivyo ulivyoonekana kuwa msingi wa ufanisi wao, kiasi kwamba walizikaidi mbingu na dunia kuwanyima wao haki yao. Lakini kwa maisha yasiyokuwa ya uaminifu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu mbingu na kwa ajili ya kujitenga kutoka kwa Mungu. Kwa sababu walishindwa kutimiza kusudi la Mungu, wana wa Israeli waliachwa na wito wa Mungu ulipelekwa kwa watu wengine. Ikiwa hawa nao pia watathibitisha kutokuwa waaminifu kwa jinsi hiyo hiyo, hawatakataliwa. Christ Object Lessons ukurasa 294 na 304. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000 kwa rejareja na shilingi 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi kama tulivyoona kwenye somo tangu mwaka 1888 waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani.
Naam.
Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea na au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yaani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na hata ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake.
Okay.
Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, Tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndiyo hiyo inayopita hapo kwenye skrini. Mitandao ya kifedha ndiyo hiyo inayopita kwenye skrini. Karibu tena kesho tuendelee na masomo haya ya kilio kikuu. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amina.
Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunakuomba Baba na tunakusihi utukumbushe jinsi ya kuhesabu miaka yetu, na utukumbushe tukapate kujua wajibu tulio nao kwa kukaa hapa duniani. Tutembee kwa hofu na kutetemeka, maana kila siku inayopita tunajitayarisha kwa ajili ya ufalme wako au kwa ajili ya uharibifu. Lakini sisi hatumo miongoni mwa wanaoenda kuharibiwa, bali unatutayarisha kwa ajili ya ghala yako ya mbinguni. Utufundishe jinsi ya kuhesabu miaka yetu, tukapate kujua kwamba tunao muda mchache ambao imetupasa kuutumia kwa ajili ya kutafuta ufalme wako. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari Watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.